Hana akaunti Twitter wala Instagram. Yeye anaijua Yanga tu. Yanga tu. Na wana Yanga tulivyokuwa na raha, Mheshimiwa Rais. Tajiri wala tusimangi, hatusemi, mambo yetu yanakwenda. Turudie tena GS GS. Asante sana, asante sana, asante. Katibu, endelea.
Asante sana ndugu yangu Ali Kamwe. Baada ya kupokea salamu kutoka za wadhamini wetu, tunafata ajenda ya kupokea taarifa kutoka kamati ya utendaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kukaribisha kupokea taarifa za kamati ya utendaji ambazo tutazijadili hapo baadaye. CEO wetu Andrew Mtine, tunakukaribisha kuleta ripoti ya kamati ya utendaji na kuikabidhi kwa rais yetu.
Andrew Mtine, CEO Club ya Young Africans, karibu kuwasilisha ripoti ya kamati ya utendaji.
Mwenyekiti, tunaomba uifungue kama ipo.
Nimevumilia, nimeshindwa katibu. Kuna mtu kaniambia Yanga kama mbele yani. Kama Ulaya hivi. Ipo.
Thank you Andrew Mtine. Tumepokea ripoti ya kamati ya utendaji na itakuwa katika sehemu ya hotuba yangu. Asante.
Asante sana mwenyekiti wetu, Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ally Said. Baada ya ajenda hiyo sasa, ndugu wanachama, tunafuata ajenda ya kuthibitisha hesabu zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia pamoja na kusomewa ripoti ya mapato na matumizi. Kwa heshima na taadhima, naomba nichukue fursa hii kukaribisha mwenyekiti wetu Engineer Hersi Ally Said kwa ajili ya hii ajenda.
Asante katibu. Sasa nimwalike kwenu mkurugenzi wa fedha Sabri, karibu kwa ajili ya kuleta uthibitisho wa mahesabu, lakini pia ripoti ya mapato na matumizi, lakini pia budget kwa ajili ya msimu wa 24/25. Tuanze na audit report. Karibu.
Asante sana Patrick, mkurugenzi wa sheria wa Yanga. Asante meza kuu, asanteni sana wajumbe. Itifaki imezingatiwa. Nipo hapa mbele yenu kusoma ajenda namba 8 na 9 kama ifuatavyo. Ajenda namba 8, kuthibitisha hesabu za fedha zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia 2022/23. Hesabu za fedha kwa mwaka 22/23 zimeshakaguliwa na mkaguzi wa mahesabu.
Asante. Tumepokea ripoti kutoka kwa mkaguzi wa mahesabu ambaye alipitishwa na mkutano mkuu wa wanachama, na hapa tunapozungumza hesabu zetu zimeshakaguliwa mpaka msimu wa 22/23. Asante.
Ndugu mwenyekiti, ajenda inayofuata ni ajenda ya taarifa ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Udhamini na haki za matangazo tumekusanya bilioni 10.16.
Tumekusanya bilioni 1.49. Ada za wanachama tumekusanya milioni 613. Zawadi za ushindi tumekusanya bilioni 3.46. Mapato mengine tumekusanya bilioni 5.45. Jumla ya mapato kwa msimu huu ni bilioni 21.19. Matumizi ya msimu huu, mishahara tumetumia bilioni 7.39. Usajili na uhamisho wa wachezaji bilioni 3.5. Usafiri, chakula na malazi bilioni 2.89. Maandalizi ya mechi bilioni 1.85. Motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi bilioni 2.6. Gharama za kambi milioni 702.3. Compliance milioni 944.6. Gharama za kiutawala bilioni 1.4. Gharama za masoko milioni 424.7. Gharama za kifedha milioni 503.7. Jumla ya matumizi bilioni 22.28. Hivyo imetusababishia mapungufu ya bilioni 1.09. Ndugu wajumbe, ajenda inayofuata ni ajenda ya bajeti.
Mkurugenzi wa sheria. Ndugu wanachama, kwa ripoti hii tumeweza kupokea taarifa ya mapato ambayo ni bilioni 21 na kupokea taarifa ya matumizi ambayo ni bilioni 22. Wanachama, tumeipokea? Asante. Sasa tunaendelea kwenye hatua inayofuata.
Asante Chairman. Makadirio ya bajeti 2024/25 yatakuwa sawa na bilioni 24.5, sawa na ongezeko la asilimia 10.
Ndugu wanachama, kwa gharama ambazo zimeonekana kutumika msimu huu za bilioni 22, tumeweka projection ya asilimia 10 ya nyongeza kwenye msimu unaofuata. Tunataraji kuwa na makadirio ya matumizi ya bajeti ya klabu yetu kwa msimu wa 24/25 shilingi bilioni 24.5. Ndugu wanachama, ni jukumu lenu kuipitisha bajeti hii kwa msimu ujao. Mmethibitisha bajeti imepita. Asanteni sana.
Asanteni.
Asante sana mkurugenzi wa fedha. Baada ya ajenda hiyo, naomba nirudishe kijiti kwa meneja habari ndugu yangu Ali Kamwe kwa ratiba inayofuata.
Asante sana katibu wa kikao. Kabla ya kuendelea na ajenda nyingine, Mheshimiwa Rais wa Club Young Africans, Rais wa club na wajumbe wa kamati ya utendaji, wajumbe wa baraza letu la wadhamini, wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans, tumepata taarifa kuwa mgeni maalum mwingine ambaye tulimwalika kwenye mkutano wetu tayari amewasili na yuko tayari kujiunga na sisi, na si mwingine ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Akiwa anaingia, naomba wanachama tumpokee Mheshimiwa Mchengerwa kwa bashasha, kwa furaha, kwa sababu mara nyingi waheshimiwa hawasemagi, lakini wenzetu. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Mchengerwa.
Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, karibu kwenye mkutano wa mabingwa. Sisi kama Young Africans tunafurahi kubwa kujumuika na wewe siku ya leo, na tunaamini ulipokea mwaliko wetu kwa sababu unazo salamu nzuri kutoka kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kutaka kutufikishia Wanayanga, lakini tunaamini pia ulipokea mwaliko wetu kwa sababu pia wewe ni mwana Yanga mwenzetu. Na mheshimiwa, utaratibu wa Yanga sasa hivi ukicheka tu unapewa kadi. Kwa hiyo jiandae kwa kadi yako ya mwanachama. Asante sana. Katibu wa kikao Simon Patrick, unaweza kuendelea.
Asante sana. Naomba nitumie fursa hii sasa kumkaribisha mwenyekiti wetu wa kikao, rais wetu Engineer Hersi Ali Said kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wake.
My name is Isao Conte. I am the CEO of the Aga Khan Health Service, Tanzania. We are very
Baada ya kuthibitisha ajenda na kumbukumbu za mkutano uliopita, ajenda inayofuata ni yatokanayo na kumbukumbu za mkutano uliopita. Naomba nikaribishe tena mwenyekiti wetu utupitishe kwenye yatokanayo na kumbukumbu za mkutano uliopita.
Ndugu wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu, yatokanayo na mkutano uliopita yatakuwa ni sehemu ya ripoti ya kamati ya utendaji Young Africans. Naomba mtayapokea wakati naidhinisha na kuyasoma kwenu mtakapopata hiyo nafasi. Asanteni.
Asante sana mwenyekiti. Kwa sasa hivi naomba tuende kwenye ajenda namba 7, tukiruka kwanza namba 6 ya kupokea no. Naomba tuziruke ajenda namba 6 na namba 7, tuende kwenye ajenda namba 8, ajenda ya kuthibitisha hesabu za fedha zilizokaguliwa za mwaka uliopita pamoja na kusomewa mapato na matumizi ya klabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe kwa ridhaa yako turuke ajenda namba 6 na namba 7, kwanza tuende kwenye ajenda namba 8 ya kuthibitisha hesabu za fedha zilizokaguliwa pamoja na kusomewa mapato na matumizi.
Nashukuru Patrick Simon. Kabla hatujaendelea na ajenda hiyo, naomba tupokee salamu kutoka kwa wadhamini.
Asante sana mwenyekiti.
Majina naitwa Mary Davis, ni mkuu wa masoko katika kampuni ya Karimjee. Tumekuwa na msimu mzuri sana. Hongereni klabu na mashabiki wetu kwa mafanikio haya ya kuwa mabingwa katika ligi kuu kwa mara ya 30. Haya yote ni matokeo ya bidii.
Na huko kushoto mpira ukionekana unapita katika mstari wa goal line.
Ile teknolojia ya goal line technology ilianzia Afrika ya Kusini. Yes. World Cup mechi ya England dhidi ya Argentina, goli la Frank Lampard alipiga shot amekataa.
Niendelee. Alex Ngai, umekuwa baada ya kukutumia mwaliko ndani ya sekunde 2 ukaniitikia na kusema nimepokea mwaliko na nitahudhuria mkutano wa Young Africans. Lakini ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans, naomba pia mtambue Mheshimiwa Waziri jana majira ya saa 8 mchana alikuwa yuko maeneo ya Tabora na hakukuwa kuna ndege ya kuja Dar es Salaam. Hivi tunavyosema ameweza kuendesha kutoka Tabora kuja mpaka Dodoma na kuendesha mpaka Dar es Salaam na kufika hapa majira ya saa 9 usiku ili aweze kuhudhuria mkutano wa leo. Hii haijawa bahati mbaya, kuna mapenzi makubwa ya viongozi wetu katika maendeleo ya mpira wa nchi yetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa Na leo tunayo furaha kujumuika na wewe katika mkutano huu. Arafat Haji, mteule wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hauwezi kuteuliwa kwa bahati mbaya kama hakuna kitu kichwani. Na kupongeza sana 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 kwa kazi kubwa unayofanya. Wakati tunapewa hili jukumu na wanachama ambao leo tumesimama mbele yao kwa ajili ya kuwapa ripoti ya klabu yao, ilionekana kama safu ina vijana ambao hawawezi kubeba majukumu makubwa. Lakini rais wa nchi, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kukuamini ni sign tosha ya kwamba una uwezo mkubwa. Na leo ni mkurugenzi, baada ya kuwa mkurugenzi wa bima, sasa amesogezwa kwa mkurugenzi wa benki, benki ambayo ni namba 1 Zanzibar. Sio jambo dogo. Umeitendea haki Zanzibar, lakini umeitendea haki klabu ya Young Africans. Tunakushukuru sana sana. Wajumbe wa kamati ya utendaji ambao leo watano wako mbele yetu, kasoro mmoja, na kwa bahati mbaya usafiri safari yake kutoka Zanzibar, kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam umepata delay, lakini tungekuwa naye hapa. Seif Gulamali ambaye hayupo, lakini tuna wajumbe wa kamati ya utendaji watano wako mbele yetu wakiongozwa na mzee wetu Rogers Gumbo, tafadhali. Mmoja katika wajumbe wa kamati yetu ya utendaji anaimiliki Yanga anaitwa Yanga Makaga. Yanga Makaga ni mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia ni mkazi wa kanda ya Ziwa na yuko hapa kwa ajili ya mkutano mkuu. Nakushukuru sana. Zaidi ya hapo, nizipongeze kamati mbalimbali, kamati ya mashindano, wazee wangu wako pale, tafadhalini, fanya kazi kubwa sana. Mashindano ya watu hawashindi hivi hivi jamani, eh? Kazi kubwa inafanywa. Nakushukuru sana mwenyekiti Rogers Gumbo pamoja na kamati yako. Lakini washukuru wazee wetu ambao sasa hivi ni wazee, zamani walikuwa vijana wakati wanaitumia klabu ya Young Africans, wachezaji wa zamani ambao wamehudhuria mkutano huu. Nawashukuru sana sana. Mohamed Hussein Chinga Boy na wenzako, tunawashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu. Leo tunaposema mataji 30, nafasi kubwa ya mataji haya yamechangiwa na wazee wetu ambao wamemwaga jasho na damu kwa ajili ya klabu hii. Kwa kipekee niwashukuru sana wadhamini wetu, na nitakuwa na nafasi maalum ya kuwazungumzia, nikianza na mdhamini mkuu SportPesa, mzee wetu Abbas Tarimba, mheshimiwa mbunge, kazi kubwa sana mnaifanya. Wakati tunasherehekea miaka 7 ya ushirikiano kati ya Young Africans na SportPesa, tukashughulika na matokeo hayo pia kwenye mbao za matangazo, billboards, yale matangazo ya barabarani ambayo tuliyabandika yakaakisi miaka 7 ya SportPesa na Young Africans. Naifahamu hii sign maarufu. Asante. Tumepokea ripoti ya kamati ya utendaji na nikasema ni busara niunganishe hotuba yangu pamoja na kamati ya utendaji, ripoti yake, zote ziende kwa pamoja. Ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans na wajumbe wa mkutano mkuu, msimu wetu wa 2023-24 ulianza kwa mafanikio mazuri. Tuliweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League kwa mara ya 3 mfululizo na kuifanya klabu yetu kushinda taji hilo kwa mara ya 3 mfululizo, lakini mara zote toka NBC wamekuwa wadhamini wa ligi kuu ya NBC. Tuliweza kucheza mechi 30 katika mashindano hayo, tukashinda mechi 26, tukadraw mechi 2 na kupoteza mechi 2 na kukusanya jumla ya points 80 ambayo ni record kwa klabu yetu na klabu zote Tanzania. Nifurahi sana kukuona, lakini ujio wako umeambatana na kipenzi cha wanayanga, Mama yetu, bibi yetu Fatma Karume. Lakini pia kwa umoja wenu wa baraza la wadhamini, kiambatana pia na kakaangu Anthony Mavunde, mbunge na waziri wa madini, Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, mdhamini wetu kupitia
Mradi wa kisasa kabisa. Tumekwisha lipa fidia wale wote walikuwa wakiishi maeneo yale. Lakini nipongeze klabu ya Yanga kwa kuchagua option ya pili kama alivyosema rais wa klabu ya Yanga. Hongereni sana. Tumepokea maombi kama ofisi ya rais na tumeridhia kuyachakata kutokana na mwongozo utakaopatikana katika mwendelezo wa eneo hili la Jangwani. Umesikia hiyo injinia? Tumepokea maombi na tumeridhia kuyaingiza katika mpango wa uendelezaji wa eneo hili la Jangwani.